Na kwa mara nyingine mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal ambaye uko nami kwa muda huu, ikiwa ni Radio Television Ngyoku International. Ninakusalimu mahali popote pale ulipo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International, lakini tukiwasalimu wale ambao wanatufuata kupitia njia ya FM ambayo ni 100.4 FM maeneo ya Baraka, Fizi, Mboko na Uvira, na huko Tanzania na Burundi. Nyote tunawasalimu bila kuwasahabu wale ambao wanatufuata kutoka maeneo ya huko Amerika, Australia, France na maeneo mengine. Na leo hii nimekuja kukujuza mazungumzo kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23 yanaendelea huko Qatar, na hii ni baada ya kusainiwa kwa mkataba uliosainiwa tariki 27 mwezi Juni mwaka 2025 huko Washington, Amerika, chini ya mpatanishi Donald Trump, rais wa Marekani. Baada ya kusainiwa kwa mkataba huo ndipo waasi wa M23 waliweza kutoa ombi lao, huku wakisema kwao wameshutumu serikali ya DRC, lakini pia na mpatanishi wao kati ya serikali ya DRC na Rwanda, Donald Trump, ya kuwa wao hawakuweza kualikwa kwenye mazungumzo haya na kutiwa kwa saini ya mkataba huo ambao unalenga kuleta amani mashariki mwa DRC. Waasi wametoa hili ni baada ya wao kuweza kushtusha mashambulizi mengi mashariki mwa DRC, mashambulizi mojawapo yakiwa yanaibuka huko Walikale, wakiwa wanaunguza baadhi ya vijiji kadhaa, na mashambulizi mengine yakiwa yameweza kuinuka maeneo ya Kabare wilayani Walungu ni kwenye mkoa wa Kivu Kusini, na maeneo mengine ambayo ni ya Kavumu, Nyangezi, Kabare, Nyantende na maeneo mengine ambayo mapigano yanakuwa yakizuka hivi karibuni kwenye mkoa wa Kivu Kusini, ndugu msikilizaji. Na ni kwamba tangu hapo jana mazungumzo kati ya serikali ya DRC dhidi ya waasi wa M23 yaliweza kuanzishwa huko nchini Qatar, jijini Doha, chini ya mpatanishaji wao rais wa Qatar. Na rais huo wa Qatar ameweza kupokea wajumbe wa ngambo zote mbili kutoka jijini Kinshasa na wengine kutoka huko Goma ambako waasi wa M23 wameweka makao yao makuu, na wameweza kutuma wajumbe ili kuweza kujadili namna gani ya kuleta suluhu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa DR Congo. Ni tangu siku kadhaa, nikukumbushe mazungumzo haya kati ya wajumbe wa waasi wa M23 na wajumbe wa DRC yamekuja baada ya siku kadhaa kwa mazungumzo mengine yaliyofanyika huko Qatar jijini Doha, kati ya rais wa DRC Felix Tshisekedi dhidi ya mwenzake wa Rwanda Paul Kagame, huku wakiwa ana kwa ana na waliweza kujadili mengi kuhusu swala la mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC. Baada ya mkataba huo kusainiwa, rais wa Rwanda Paul Kagame amejikita hasa kuhusu swala la wapiganaji wa FDLR wanaopatikana mashariki mwa DRC, na hii ni baada ya wapiganaji hao wa FDLR kupitia kiongozi wao mkuu wameweza kutuma ujumbe kwa rais wa Marekani Donald Trump, huku wakimlaumu kwa lile aliloweza kulifanya kupatanisha mataifa mawili na wakaweza kusaini mkataba kati ya DRC na Rwanda, mkataba ambao ndani yake mna mapointi kadhaa, mojawapo ya pointi ikiwa ni kutafutwa kwa waasi au kutafuta kwa kikundi na wanamemba wote wa FDLR wanaopatikana mashariki mwa DRC na kuweza kuwashika na kuwarudisha nchini Rwanda ambako inasemekana ndiko chimbuko lao. FDLR kupitia barua yao ambayo wameitumia rais wa Marekani Donald Trump, wamemlaumu na kusema hili ambalo naliweka ni panda mbegu ya chuki kati ya makabila haya ya Kitusi na Kihutu ambao wote ni Wanyarwanda, wakiwa na utofauti wa kimiliki na haswa utofauti wa kiuchumi, mmojawapo wakiwa wakulima na wengine ni wafugaji. Rais wa Qatar anasema tutarajie hivi karibuni suluhu la mzozo wa mashariki mwa DRC, ambako kwa upande wake anaona baada ya mazungumzo haya suluhu litaweza kupatikana na mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC utaweza kumalizika. Ni zaidi ya miaka 30 mzozo huo ukiwa unaendelea, huku Rwanda akitumia kauli ya kusema anatafuta wanamgambo wa FDLR ambao ni tishio la usalama kwenye nchi yake ya Rwanda. Je, kwa upande wako ndugu msikilizaji, mazungumzo haya ambayo yanaendelea kati ya waasi wa M23 dhidi ya serikali ya Kinshasa huko Doha, nchini Qatar, unaona yataleta suluhu ya mzozo unaoendelea mashariki mwa Mwa DRC? Tuma maoni yako kupitia nambari yetu ambayo inaonekana hapo kwenye skrini yako ambayo ni 0823581596. Lakini pia unaweza ukatumia njia ya comment kwenye njia ya WhatsApp na tutaifanyia kazi, ndugu mtazamaji. Lakini unaweza ukatuma comment yako hapo chini kupitia live yetu ya YouTube na Facebook na tutaifanyia kazi, maana tuko sambamba kila hatua tano kwa tano tukiungana nawe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, nasi tuko sambamba kukupasha yale yanayojiri kila siku, kila kipindi, kila wakati, ili uweze kutambua hali ya nchi ikoje. Ndugu mtazamaji, mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku International ambayo uko nami katika kila hatua. Ni kuombe ungana nami mwanzo hadi mwisho, huku nikiomba sapoti yako kwa kujiabone na kuweza kulike, yani kugusa hako kwa kidole okay hapo chini ili uweze kutusapoti. Lakini kama endapo una msaada wote wa kutusaidia kwa kuendeleza kazi yetu, usisite kutuma kwenye nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni hiyo hiyo ambayo inaonekana kwenye skrini yako ya 0823581596. Kwa wale ambao wanapatikana nje ya nchi huko Marekani, unaweza ukaanza na alama ya kujumulisha 243 alafu 82 35 81 596. Ni kushukuru na niseme asante ndugu msikilizaji, niseme alamsiki.